Nyapala kuna watu pia ingii maji yao. Yaani jela kuna manyapala.
Kama nani? Ndio.
Lakini kuna watu yani yule manyapala mwenyewe anafunga mikono nyuma, anatulia. Yaani nyapala anatumwa jela. Si umeelewa? Yaani kama yeye Guantanamo Bay yule nyapala yule anatumwa.
Hapo Guantanamo.
Sasa ndo Yanga Afrika. Yaani kama nyi wao wameamua kuna kuwa manyapala, basi sisi yule tunawatuma hadi wao manyapala. Haiwezekani wewe uwe mtu wa kwanza kunichangia alama kila ninavyoenda kuchukua ubingwa kwenye NBC. Misimu minne mfululizo.
Wamesema sio kwa msimu huu.
Yaani wewe kila mwaka wewe ndo unanipamia alama 6, alama 4, alama 6, alama 4, afu leo hii waambie watu kwamba wewe ndo nyapala. Nyapala wa wapi? Nyapala kati kila siku unatoa alama mwenzako anaenda kuchukua ubingwa.
Wanasema mlizichukua hizo kipindi wakina Gwei hawapo.
Rafiki yangu walikuwa na kila wachezaji hawa na wanaongeaga hivyo hivyo. Wachezaji wanakuja kuja, rafiki yangu anapiga piga makelele. Tarehe moja sio mbali. Unajua sasa hivi sisi vifua vyetu vimejaa.
Na hasira.
Vimejaa hasira, tunamsubiri mtu tarehe moja. Nisikwambie masiala Isadede.
Nimewasikiliza wataalamu wengi wanasema kuelekea tarehe 1 ni kama Young Africans nyinyi mnaenda na pressure kwenye huo mchezo, kwa sababu wanasema maskini huwa afilisiki, kwa sababu mnyama mshamfunga mara 6 mfululizo, kwa hiyo yeye anakuwa hana hofu tofauti na wewe.
Kitu asichokijua Young Africans hatosheki kumfunga Simba. Yaani iko kitu ndo inabidi wakijue. Yaani mimi nimfunge miaka nenda miaka rudi sitosheki. Na ikitokea hata napata suluhu na kuwa kama nimevurugwa ndo ujue kwamba Young Africans kwa Simba.
Kwa hiyo utamu wao umeuzoea.
Ah we, yani mimi sijawahi kuzoea wala kulizika kumfunga Simba. Yaani kila siku naona kama ndo sijawahi kumfunga. Yaani mechi na Simba sisi tunaonekana kama vile hatujai kucheza naye. Ndo Yanga Afrika tunavyoingia uwanjani.
Lakini kikosi chao umekionaje chini ya Steve Barker?
Hatuingii na mazoea. Babu ya makocha watatu sasa hivi mnamtaja huko. Kisha kuja matatu, sijui kaja nani, sijui kaja nani, sasa hivi Baka. Mnataja kila makocha. Eh bwana, wale Simba bado sana. Simba kukompiti na Yanga bado sana. Yaani sasa hivi waje wa focus kujenga timu yao, waendelee kuimarisha wachezaji wao, kuimarisha uongozi wao, waendelee kupambana na timu yao. Lakini habari ya kudanganya mashabiki wao kwamba sasa hivi wana timu ya kukompiti na Yanga, hakuna kitu kama hicho. Mwisho wa siku ndo unakuja kuona yale Mangungu inabidi atolewe maskini na ulinzi mkali. Yote wanatafuta wenyewe. Timu ya kucheza na Young Africa bado huna, kuchukua alama mbele ya Young Africa bado hauna. Kwa nini unadanganya watu unaenda kuchukua alama? Yaani wewe kaa tu subiria kufa. Yaani mbele ya Young Africa Simba hajawahi kuwa mtemi. Yaani kwa miaka hii sasa hivi tunavyomwona.
Kwa hiyo kufungwa Simba ni lazima kama kufa.
Kwa sababu kifo kila mtu atakionja, na Simba kufungwa lazima atafungwa na Young Africa. Yaani lazima akae. Sadede nakwambia kama ni Zanzibar, kama sijui wapi, hata wataka twende Misri. Wow. Lazima tumshone.
Wanasema mmewafunga kwa mechi kadhaa lakini imekuwa ni mbeleko nyingi.
Sasa mtu unamfunga ya kwanza mbeleko, ya pili mbeleko, ya tatu mbeleko, ya nne mbeleko, ya tano mbeleko, ya sita mbeleko. Hebu hata nyinyi jamani mnasikia uongo huo na bado mnaukubali. Yaani mara sita mfululizo unasema mbeleko kweli jamani? Hebu tuacheni unafiki bana. Tuacheni uongo, ongeeni tu ukweli kwamba hii Yanga Afrika sasa hivi imetengeneza standard ambayo Simba hawezi kukompiti nayo. Semeni hivyo tu waandishi wa habari, mbona nyepesi? Yaani kuna standard ambayo Yanga ameiseti, Simba hawezi tena kukompiti nayo. Yaani kubalini tu. Wakubali, semeni hivyo, waambieni ukweli.
Kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha mnyama, unaona kuna mabadiliko yoyote ambayo watakuja kuleta?
Mi sioni mabadiliko yote bana. Mi sijai kuona mabadiliko yote kwenye timu yao. Kila siku hakuna chochote, yani hakuna chochote.
Kwa hiyo hamna tano zinarudi.
Mi sijaona chochote kilichobadilika. Yaani yule anakuja anapigwa tena kama kawaida.
Tano zinarudi. Tano zinarejea.
Sasa mi kweli nikakabwe na kina Mlingo, nikakabwe na kina nani, sijui ni nani yule namba 5, namba 4 wao, si namba 5.
Amebaki Ismail Toure.
Jamani sikilizeni waambie, Yanga hii ina Depu babu, ina Pacome Zouzoua babu. Sijui unanielewa, ina Okelo hii, ina kina Damalo. Clement Mzize tayari wewe mnamuona eh? Mtu anaingia maana yake yupo fit tarehe moja usikute dude linaanza lile. Sasa leo hii rafiki yangu kaletea wachezaji wako wale wa kubahati bahati nasibu. Leo maji kufa maji kujua. Leo anacheza vizuri, kesho hamna shughuli. Usifanyie hivyo. Kuna standard tupo nayo Yanga Afrika, inabidi tu muelewe.
Lakini wana
Yaani kuna standard tumeiseti na watu hawajakurupuka, watu wametumia nguvu. Sio umeelewa? Watu wamepambana kufikia hapa tulipo. Tulikaa misimu minne sisi tunalalamika, tunaumia, lakini muda huo viongozi walikuwa wanapambana kujenga timu. Ndio maana tumefika hivi. Kumfunga Simba mara sita mfululizo sio bahati, sio bahati hata siku moja. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, sio bahati. Maana yake sisi tuna standard ambayo Simba hawezi kukompiti nayo. Kwa nini hamtaki kukikubali iko kitu? Kwa nini wanashindwa kukiamini?
Naona wana uwezo.
Una uwezo gani mara sita mfululizo mtani wako wa jadi?
Kinachompa kiburi ni kwenye michuano ya kimataifa kwa
Huyu alivyo, kila msimu anaenda kukutana na Yanga, kila mechi anakutana na Yanga, anajisahaulisha matokeo. Na ndio maana sisi kila tunapoenda kucheza naye kama tunaanza upya, na sisi tunasahau kabisa mfunga mara tano.
Yaani akiingia kucheza na mimi anasahau kama nishapigwa mara 6 mfululizo. Na mimi kwa sababu najua anajitoa akili, mimi nikiingia naye nafuta kabisa kama nishawahi kukutana naye. Yaani naamini hata sijawahi kuiona hii timu. Ndio maana unakuta kila siku mnalo unapanda.
Tano.
Anakuja tena kula kufa mtu hapo.
Kwa haraka haraka Guantanamo Bay. Mnyama anakufa ngapi? Kwa haraka haraka na kuacha mkono.
Idadi ya magoli kwenye mechi ya dabi is not an issue, brother. Mechi ya dabi muhimu ushindi. Yaani muhimu ushindi kwa sababu unaweza ukapigwa kimoja kikakuuma kuliko kufungwa tano. Kwa hiyo mechi ya dabi habari ya idadi ya magoli hata sio issue. Yaani muhimu mtu akucharaze tu. Si umeelewa? Mimi naenda kumkata. Yaani mimi naenda kumcharaza.
Ambulisa wale.
Sare upate kwa nani bwana? Kwa wachezaji wako sijui akina nani hao wachezaji wako wa uongo uongo basha kibao. Mimi sina, yani sare atoe kwa nani? Sare anatoa kwa nani? Yaani wewe sare unapataje yani sare unapataje?
Bwana, shukrani sana.